Moja kati ya taarifa kubwa sana ambayo ilitokea siku ya jana, siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 ni taarifa ya kuwepo kwa mvua ya mawe au mvua ya barafu pale mjini Mafinga, ambapo kwa namna moja ama nyingine wakazi wa Mafinga walifurahia uwepo wa barafu hiyo kwa sababu ya ni kitu ambacho ni nadra sana kutokea, si tu Mafinga bali ni maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Ni maeneo machache sana ambayo yamebarikiwa kuwa na barafu kama hii kipindi kama hiki hapa. Kama ambavyo unaona watu wengi sana licha ya kuwa ni barafu ambayo ilikuwa inatisha, lakini walisimama na kuweza kupiga picha, kurekodi video ili kesho na kesho kutwa historia hii inavyokuja kusomwa na kuandikwa kwenye vitabu mbalimbali, basi naye awe ni miongoni mwa watu ambao waliwahi kushuhudia. Pengine video hii ilikuwa inaweza kuonekana sio video ya kweli, lakini ukitazama kipande hiki hapa ndipo utagundua kwamba hapa ni Mafinga na ni eneo la Changalawe. Na barafu hii ilikuwa ni barafu kubwa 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 kuliko ambayo haijawahi kutokea. Yeah, mimi Mr. Reporter Mdamu TZ kutokea Kings of Asili Mafinga Iringa Tanzania, kwa sababu hawa ndio ambao wanatuwezesha sisi kukupa update zote ambazo zinatokea pande zote za dunia, pande zote za Afrika Mashariki. Basi tukaona si vema na sisi kupitwa na historia hii ya barafu. Chini ya background ya sauti yangu utasikia nyimbo ya gospel. Ni kwa sababu tu tumeamua kumshukuru Mwenyezi Mungu na sikuwepo katika historia hii ya barafu ambayo imetokea mwaka 2024 siku ya tarehe 1 mwezi wa 10. Tazama baba huyu ambavyo anafurahia uwepo wa barafu, licha ya kuwa barafu, lakini tazama ambavyo anafurahia. Tazama. Can you imagine? Wow. Wow, anakula hapa, anafanya mazoezi eh? Anafanya mazoezi kwenye barafu eh. Hii ni kuonesha kwamba siku inavyokuja kuandikwa historia, naye anakuwa ni miongoni mwa watu ambao walishuhudia barafu. Si kana kwamba tu ni barafu ya kawaida, ni barafu kubwa kweli kweli. Tazama mazingira haya ambavyo yalikuwa yanaonekana kwa siku ya jana, kwa siku hiyo. Sasa ndugu zangu, msije mkachukua hivi vitu mkaenda kututengenezea kwenye ice cream, mkatuambia ice cream. Inawezekana leo ni siku ambayo Mafinga kutakuwa kuna ongezeko sana la wauza barafu.